Tunashukuru Mungu tumefika salama japo palikuwa mchoko. Hizi siku mbili tumejaribu kuweka sawa, naona kuwa vijana wako vizuri, wamepumzika, tumepata na muda wa kupumzika na tumejaribu kujiacclimate na weather, kwa sababu unasikia gisi ni joto kali, lakini nimeona kuwa wamecope haraka na mazoezi kama gisi na mechi inakuwa ni usiku, kwa hiyo tumeshafanya na hivi tunajiandaa kwenda kufanya zoezi kwa uwanja wa mechi. Mpaka sasa naona kila kitu kiko sawa, tunashukuru Mungu kwa hilo.
Nafikiri changamoto kubwa sana ambayo umekutana nayo hapa nchini Sudani ni ipi ambayo unahitaji kuifanyia kazi kwa vijana wako?
Kwenye kupata kiwanja cha mazoezi tulisumbuka sana, lakini bahati tumetoka, tumekuwa tumejiandaa na kila kitu. Unajua mechi za ugenini zinakuwa ni hivyo, kwa hiyo tulikuja na kila kitu kiko sawa, plani ipo, tunaenda kufix ile ya mwisho mwisho kwa uwanja wa mechi kwetu. Kwanza ni dua, tuombe Mungu kwa kila kitu. Unajua Mungu ndo anapana, ila tuna imani kuwa support yao wakituombea na vijana wameahidi kuwa kweli wanataka kujitoa, itakuwa ni mechi yetu ya maisha. Tunaenda kujitoa, tumia nguvu zote tunazo kwa plani ambayo tumepanga. Unless mmoja Chabalala ndio ameumia Rwanda before tucheze na Rwanda, ameumia kidogo, nikafika na mtoa, nikamwambia asicheze ile mechi, ilikuwa ni kwenye plan, nikamwambia apumzike. Tumefika hapa ametrain kidogo, nimeona kuwa amesha recover, kwa hiyo naenda kuangalia na leo ndio nitahakikisha kuwa 100%, lakini yeye anasema kama anajisikia iko sawa.